Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza JavaScript na video hii ya leo tutakwenda kuangalia tofauti iliyopo baina ya arrow function na function expression. Tumeona njia zote hizi za kutengeneza function katika video zilizopita. Sasa kuna umuhimu wa kujua tofauti zilizopo baina ya hizi function za design mbili, na hii itatusaidia sisi kutambua pia wapi pa kuweza kutumia aina fulani ya function. So tuliweza kuona mfano function expression, tulikuwa tukiandika let's say const, tunakuwa na variable name ama unaweza pia hata kuita function name, lakini tunakuwa tunaiweka huku, then inafuatiwa na keyword ya function, na baada ya hapo tunapitisha parameter zetu kama tupo nazo, then tunafungua curly braces na tunaweka kile ambacho tunahitaji function hii iweze kufanya. So mfano just iweze kuadd to a plus b, na kama unavyoona hii ndio function expression uandishi wake unavyokuwa, na tunapohitaji kuicall function yetu moja kwa moja tunakuwa tunaiita tu hii add, tunapitisha na argument zetu kama hivi add, then tunaweka mabano yetu tunapitisha argument, alafu tunakuwa tumeicall function yetu hii na itaweza kureturn, kurudisha kile ambacho kitapatikana baada ya kufanyiwa kazi expression hii hapa. Lakini pia kwa upande wa arrow function nayo tulikuwa tukiandika let's say mfano const add sawa sawa, tunaweka hapa argument zetu kama tupo nazo, so a and b, then tunaweka hii alama ya arrow ambayo ni equal to na greater than, then a ukijumlisha b ambayo inakuwemo ndani ya hii function yetu. Haina haja ya kuweka curly braces kama ni just return tu moja kama hivi, na haina haja ya kuweka ile keyword ya return, moja kwa moja itatambulikana hapa iweze ku return function hii baada ya kufanyiwa expression hii, kitakachopatikana kiweze kuwa return pale ambapo itaitwa function hii ya arrow function. So kama unavyoona arrow function ni shorter, lakini pia ni cleaner, mojawapo ya tofauti iliyopo. Ukiachilia syntax, utofauti uliopo katika uandishi na muundo, pia utofauti mwingine na ubora mwingine ni hii arrow function inakuwa ni shorter lakini pia ni cleaner, na hii tunashauriwa sana tutumie pale ambapo function tunayotengeneza sio kubwa sana, ni ndogo tu, na pengine unakuta inachukua parameter moja tu, basi ni vizuri ukatengeneza function hiyo kwa kupitia hii arrow function. Lakini tofauti ya pili iliyopo ni katika keyword ya this. Hapa kuna tofauti mkubwa sana kati ya function hizi mbili, arrow function na function expression. Unajua function expression inaundwa na this, yani function expression inakuwa na this yake mwenyewe. Namaanisha nini? Wacha niweze kuonyesha hapa kile ambacho namaanisha. Najua hii this keyword hatujaipitia bado, lakini wacha nikuonyeshe tu ili uweze kupata tofauti iliyopo baina hizi function. So let's say tupo na const, let's say tumuite person sawa sawa curly braces, alafu hapa tupo na name, then tupo na value yetu ambayo ni Ali, comma, tupo na key nyingine hapa. Hii ni object ambayo tunaitengeneza hapa, na hii key imebeba function rounded bracket yetu, hatuna parameter, just a message tu katika function yetu hii console.log. Kwa hiyo ndani ya object yetu tumeweka function ndani yake na tumeiassign katika hii say name, okay? So console.log, alafu hapa sasa natumia hiyo this keyword this.name, na nikija sasa nikiweza ku print out, I mean nikiweza ku console huku chini, not console, kuicall hii function yetu, lakini kwanza lazima tuweze kuitumia object kwa sababu imo ndani ya object hii function yetu. So person, jina la function yetu ama jina la key ambalo limebeba hiyo function say name kama hivi, then utaona output katika console yetu imeweza kutoka Ali. Na ukiangalia function yetu, kikubwa ambacho imeenda kufanya ni kuweza kutumia keyword ya this kuweza kuaccess basi hii hapa key ya name na kuweza kupata value iliyopo humu katika hii name, na kama unavyoona tumeweza kuipata. So function expression hii tulioifanya hapa ni function expression. Tumetumia njia hiyo ya kutengeneza function yetu, inaturuhusu sisi kuweza kufanya kitu kama hichi ya kutumia hii keyword ya this, lakini arrow function haibebi this yake wenyewe, inachukua this ya mazingira, tunasema lexical this. Tutakuja kujifunza issue nzima ya lexical this huko mbeleni. Namaanisha nini? Kwa mfano let's say wacha tutengeneze function yetu sasa hivi katika hali ya arrow function, yani kwa kutumia njia ile ya arrow function. So hapa mimi moja kwa moja nitaondoa hii function.
Yatabaki mabano hivi, lakini hapa nitaweka sawa sawa. Hii ndiyo arrow function, njia yetu ya kutengeneza function. Then nikitumia this.name, alafu kama unavyoona huku haikuweza kutoa output. Nimetumia this.name haikuweza kutoa output kwa kupitia hii njia ya arrow function. So arrow function sio nzuri sana kuweza kutumika ndani ya object method tunasema. Unatakiwa uzingatie pia utofauti uliopo baina ya hiki kitu. Utakapojifunza katika object nadhani utanielewa vizuri hiki ambacho nakimaanisha na jinsi gani ya kuweza kutumia hii this keyword. Lakini kwa sasa just fahamu tu kuna utofauti katika hii this keyword, matumizi yake kwenye hii arrow function na ile function expression. Function expression inakuwa inakubali bila shida yoyote this keyword, lakini katika arrow function inakataa kama hivi ambavyo tumeweza kuona hapa, haijaweza kutoa lolote huku katika console yetu. Lakini ukiachilia hapo, pia utofauti wa tatu ambao upo baina ya arrow function na ile function expression ni argument object. Tunasema function expression inaweza kutumia argument object ambayo inabeba parameter zote. Arrow function haina argument yake. Namaanisha nini? Wacha nikuoneshe kwa mfano hapa uweze kunielewa vizuri. Let's say tupo na function yetu kwa kupitia njia hii ya function expression. Tuiite function hiyo jina gani? Show arguments args, then hatutakuwa na parameter yoyote, kwa hiyo rounded bracket, just a console, sorry, console.log, then argument, then tunapoicall huku show args, tupitishe hapa 1 2 3, then semicolon. Kama unavyoona hapa tumeweza kupata argument 3 1 2 3. Okay, output tumeweza kuipata ikiwa katika hali ya object, I mean as an array hivi imeweza kudisplay hapa. Lakini kwa upande sasa wa function ya kupitia njia ya arrow function haina argument yake, na tukiweza kufanya kitu kama hichi tulichokifanya katika hapa function expression itaweza kuleta error kama tutaandika function hii katika namna ya arrow function. Okay, so acha niweze kuonyesha hapa. Hapa tumeweza kupata output kama unavyoona hapa. Tumepata output vizuri tu katika hali kama ya object. So the way ilivyo display nadhani unaona hapa. Kuna vitu vingi vya kuvifahamu, lakini nitakuja kujifunza tutakapofika katika object. So wacha nikuonyeshe, tubadilishe, instead ya kutumia hii function expression tutumie arrow function. So hapa mimi nitaanza kwa kuweka const declare show args, then sawa sawa rounded bracket zetu, hatuna parameter tunapitisha, tutaweka arrow, then kama unavyoona output huku imeweza kutoa error. Hii inaonyesha arrow functions zinatumia rest parameters. Kwa hiyo unaona kama kuna tofauti hapo katika issue nzima za argument object. Tutakuja kufika huko katika object na tutakuja kujifunza vitu vingi ambavyo leo tumeweza kuvitumia hapa, pengine haujanielewa vizuri. So ukiachilia tofauti iliyopo baina ya arrow function na function expression kwa kupitia hizo argument as a object, kuna tofauti pia katika issue nzima za matumizi. Function expression nzuri kwa objects methods, lakini pia nzuri pale unapohitaji kutumia this au arguments. Ni vizuri kutumia function expression, lakini kwa upande wa arrow function ni nzuri kwa callbacks, mfano kutumia zile map, filter, for each, nzuri sana arrow function. Lakini pia nzuri kwa function ndogo ndogo kama nilivyotangulia kusema utility functions, na pia pale ambapo hutaki kutumia this ama this isiweze kuwa inatumika, basi function hii ya arrow function ni njia nzuri ya kuweza kutumia. Tofauti ya tano, masuala ya usage, tunasema constructor usage. Function expression inaweza kutumika kama constructor na keyword ya new. Hii sitaweza kuizungumzia leo, tutakuja kujifunza huko mbeleni. Lakini tambua arrow function haiwezi kutumika na keyword ya new, lazima italeta error. So hizo ni tofauti baina ya arrow function na function expression. Natumai umeweza kupata japo mwanga kidogo na kuona tofauti uliopo na kujua wapi pa kuweza kutumia aina moja wapo ya function hizi kwenye hiyo scenario utakayokuwa nayo.
Sina la ziada leo katika video hii. Hakikisha una like, una comment kama una maoni, una maswali yoyote katika sehemu ya comment hapo chini. Tukutane wakati mwingine. Kama kuna sehemu hujanielewa unaweza ukaniuliza vizuri tukaweza kuelewana. Kuna vitu ambavyo najaribu kuvitumia hapa lakini bado hatujajifunza, nalifahamu hilo, lakini tutakapofika katika vipengele vyake tutajifunza kiundani na tunaweza hata tukarudia hivi vitu vya huku wakati ambapo tumeshajifunza hivyo vitu vingine kama array, objects na vitu vingine, string na mambo mengine. Lakini video inayofuata usiweze kupitwa, tutakuja kujifunza kuhusiana na default parameters. Lakini pia tutakuja baada ya default parameter kujifunza kuhusiana na rest parameters and spread operator kwenye function. So usiwe mbali na playlist hii katika kujifunza hatua kwa hatua JavaScript. Asante sana.